Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, ni mzee wa matukio na ni matukio kweli. Leo tupo hapa miongoni mwa sehemu katika huu mji wa Zanzibar ambapo tutakuletea tukio la mtu ambaye tayari kabisa alikuwa amechukuliwa uchawini kwa takriban miaka mingi sana, lakini kutokana na hivyo basi mtu huyu aliweza kuchomolewa au aliweza kupata kukutana na gwiji Profesa Sheikh Salim Mardhia na baadaye kuwekwa katika njia sahihi, tiba za kisunna, tiba za kisheria, na kwa sasa mambo yako sawaun bin sawia. Kwa hivyo basi tumefunga safari moja kwa moja katika eneo hili ili kuweza kuzungumza naye huyo mtu ambaye aliyepata mkasa huo. Ni mkasa mkubwa, mkasa adhim, mkasa ambao tutakwenda kuzungumza naye huyo ambaye aliyepata mkasa huo. Tuwe pamoja mtazamaji wangu mpendwa katika eneo hili fulani hapa Zanzibar. Watamama kuweza kukuletea kufika eneo la tukio na kukuletea mkasa huu kwa faida yako mtazamaji wangu mpendwa, ni kwamba ndio tunakwenda huku inshallah. Mtazamaji, ni kwamba tumefika eneo la tukio hapa katika nyumba hii ya Bi Fatima na tutaweza kumuulizia hodi.
Juma, mlete mgeni stuli.
Sheikh Juma, ahlan wa sahlan.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Shukran, asante. Mtazamaji wa Zinjibar TV, hatimaye tumefika kwa mlengwa ambaye tuliokuwa tumemkusudia. Ni mkasa wa kweli, na huu ni mkasa wa kusisimua kutokana na kisa au mkasa uliomkuta hapa Bibi Fatima. Bibi Fatima, kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Tunataka umweleze mtazamaji kuhusiana na mkasa huu ambao uliokufika kutokana na kuingizwa uchawini. Tunataka utuambie chanzo cha kuingizwa uchawini ni kipi? Karibu sana Bibi Fatima.
Asante sana, nashukuru. Nitakachokiongea naomba watazamaji wanielewe, wasinifikirie vibaya.
Na. Na.
Mimi nilikuwa mchawi, lakini si wa kukusudia wala si wa kutaka mwenyewe. Nililelewa na shangazi yangu baada ya wazee wangu kufariki. Kwa hiyo tukaa tuko nje tunacheza na wenzangu tulipokuwa wadogo.
Na.
Tumecheza, tumecheza. Baada ya kucheza kikanijia kitu, kwa sababu na kawaida kama kilikuwa kinanijia kitu kwenye mashikio, kuna pia labda geuka huko nyuma utakiona kitu fulani. Nikigeuka naweza nikaona kweli, au fanya hivi utaona hivi. Sasa siku hiyo katika kucheza ikanijia, nenda kafukue pale.
Ndio.
Nikatoka moja kwa moja nikawacha wale wenzangu, tulikuwa tunapika pika vifuu nini.
Ndio.
Nilipoenda pale kufukua nikakuta kibuyu. Kama kijibuyu hivi kidogo.
Subhanallah.
Nikakifukua, nikakichukua, nikakitoa mpaka juu, nikakifungua, nikaona ndani mna damu. Halafu nje kimezungushwa herizi.
Subhanallah.
Lakini kwa wakati ule nilikuwa mdogo. Nikashtuka, lakini sio kwamba labda kwa umri huu, maana kama ningekuwa nimeona kwa umri huu nisingekigusa wala nisingekikaribia. Lakini nilikichukua, nikafungua, nikatizama, halafu nikakiweka pale pale. Nikatoka nikaenda nikamwita shangazi yangu ambaye ndo huyo ninaokaa naye. Nikamwita shangazi, nimeenda nje, nimefukua kwenye kishimo, nimeona kibuyu kina damu na kama kitu kimefungwa.
Subhanallah.
Akanambia ukome, ulitoka hapa, ukome, ulitumwa ufungue mambo ya watu, ulitumwa utazame mambo ya watu, utajijua mwenyewe, nipishe mie. Mimi kile kibuyu nikakiacha pale. Nikarudi ndani, lakini nikawa sina raha. Reka anambia kakichukua kakitupe.
Ndiyo.
Nikarudi tena nikaenda nikakirusha tu hivi. Basi nikakaa tukacheza cheza na wenzangu, ikafika usiku tukalala.
Naam.
Nilipolala usiku mkubwa, sikumbuki tena saa ngapi, lakini ni usiku mkubwa.
Ndiyo.
Wakanijia watu katika usingizi, naona watu wamekuja, wamevaa nguo tu nyeusi, nyingine nyeupe, nyekundu, wamekamata na moto mkononi.
Subhanallah.
Wakaja, lakini mule kwenye usingizi nahangaika, naita shangazi, shangazi, lakini yule shangazi ndo hanisikii, nisema sababu nipo usingizini.
Ndiyo.
Basi wakaingia wale kwenye ukuta, wakapasua ukuta, wakaja mpaka kwenye kitanda changu, wakanitizama, yale macho yao ilikuwa kama ni ishara kama ya moto.
Subhana. Allahu akbar. Subhana.
Wakanibeba, wananitoa nje, lakini pale kwenye kitanda kukawa kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa kafanana na mimi na nguo zangu na kila kitu.
Allahu akbar. Naam.
Nikatoka pale na wale watu tukaongozana, wakatoka mpaka nje, wakafanya kama kuinama, tukaruka, tukaja tukajikuta tushatua nilipokwerekwe makaburini hasa pale.
Ndiyo. Subhanallah.
Kufika mpaka
Mida hiyo labda unaweza kukumbukia ilikuwa kama mida gani?
ni usiku mkubwa, usiku mkubwa, tuseme labda kama labda saa 7, saa 7:30 labda, lakini kwa shamba ndo yani ni usiku mkubwa.
Usiku mkubwa. Usiku mwingi, naam. Mwanakwerekwe, naam.
Tulipofika Mwanakwerekwe kuna kaburi, kwenye makaburi hasa mle ndani kuna kaburi, lakini hilo kaburi lilikuwa jipya jipya, yani yule mtu kama kazikwa leo.
Naam. Subhanallah. La ilaha illa.
Kufika pale nikaambiwa haya mtoe, lakini zile akili zangu sijifahamu tena, lakini kile ninachokifanya nakijua nini nafanya, lakini
Huna fahamu.
sina fahamu wala sina hofu tena.
Subhanallah. Tayib.
Ikanyoka mikono yangu, nilijikuta mikono yangu ishakuwa mirefu ikenda mpaka chini.
Allahu akbar. Subhanallah.
Nikamtoa yule mtu nikambeba mzima mzima mpaka juu, nikamweka katika juu ya kaburi.
Subhanallah.
Kuna maneno wale wakanifundisha niseme, nikasema. Nilipomaliza wakanambia mbebe, nikambeba, tukainama tena kama tulivyoinama kule tulipotoka, tukajikuta tena tuko Bungi kwenye miembe.
Ndiyo. Subhanallah. Bonge miembe mingi huyo.
Kuna uwanja mkubwa.
Allahu.
Tunaona kufika pale tumekaa, akaja yani ndo kuna watu tele na mavazi waliovaa ndo kama yale, usoni wamejichora jichora.
Naam. Subhanallah.
Basi nikaambiwa mweke hapo, nikamweka katikati ya uwanja.
Naam.
Halafu kawa kuna mtu kakaa kwenye kiti.
Allahu akbar.
Yule mtu kiti kama cha kifalme hivi, lakini kama kina ngozi hivi, kimefungwa fungwa na vile vitambaa.
Ndiyo.
Nikaambiwa akauliza yeye,
Ndiyo.
akacheka kwanza. Alipomaliza kucheka akasema kazi yetu ishaanza kukamilika.
Allahu akbar. Subhanallah. Naam.
Akauliza yuko wapi huyu alomleta maiti? Akaambiwa huyu hapa. Nikachukuliwa mimi nikasogezwa mpaka pale kwa yule mtu, yani kwa huyo kiongozi.
Naam. Ndiyo.
Nilipofika pale nikaambiwa nipige magoti, nikapiga magoti. Wakatoa kibuyu, yani nikapiga magoti, akatoa kama kidude, sikifahamu kidude gani, akanizungusha kichwani vile, Akanizungusha akanizungusha, halafu akasema haya, msogezeni.
Ndio. Naam.
Nikasogeza pembeni. Nilipomaliza pale wakanambia kuanzia sasa utakuwa unatufanyia kazi zetu.
Subhanallah. Naam.